Mtazamaji wa Jitambue Forums Online TV, hapa kama unavyoona ni watu wametoka kwenye session ya kwanza, wamepata a short break, lakini naomba tukazungumze na baadhi ya watu mbalimbali watuambie wamejifunza nini au kitu gani kimewafurahisha sana. Naomba tuanze na mzungumzaji ambaye nilikuwa namsikia anasema, oh, sijui nimeona wanaimba vizuri and everything. Niko na dada hapa. Dada, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Kwenye event ya leo ni kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kufika mahali hapa?
Kitu cha kwanza ni innovation. Kuwa able ku create vitu vipya kwenye jamii na kitu ambacho unakifahamu labda unaweza ukashare na watu wengine wakajifunza nao wakafanya na wenyewe kitu kingine. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonivuta leo.
Okay, umepita speakers mbalimbali, kapita speaker wa kwanza, speaker wa pili na wengine kibao wanaendelea. Sasa katika speakers ambao washapita tayari, ni yupi ambaye amekuimpress sana au kitu gani ambacho amekifanya ukasema like my God, this is it?
Speaker wa mwisho kabla ya break ambaye aliongelea kuhusu faith, kuhusu imani, kumwamini Mungu kwamba alipotoka, jinsi alivyoamini, alivyokuwa na talent yake ya uimbaji, akaifuata na kumwamini Mungu mpaka hapo alipofika.
Okay, asante sana. Thank you so much. Sishi kwa huyo, pia tunaendelea kutafuta watu wengine ambao wako ndani na walisikia mambo mbalimbali ambayo yakawafundisha, yakawaburudisha pia. Tuendelee kupiga story na watu mbalimbali ambao niliwaona kule ndani wakisikiliza event. Hi.
Hi.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Kitundu Jonathan.
Okay, ulikuwa ndani, right?
Niko ndani.
Okay, katika event ya leo ni kitu gani ambacho kimekupush, yani kimekufanya wewe ukafika mahali hapa siku ya leo?
Vitu vingi kujifunza, inspiration, motivations, na vitu kama hivyo ya.
Okay, kwa kuna speakers mbalimbali wameongea. Sasa among the speakers kuna yule mmoja ambaye ameongea au amefanya kitu ambacho like oh my God, hii kitu imenigusa. Speaker gani kati ya ambao washapita tayari?
Well, Princely, lakini pia na anaitwa nani yule mwenye asili ya Kihindi, Mtanzania mwenye asili ya Kihindi. The story was amazing. His father ambaye immigrant ambaye alienda Songea and then amezaliwa huko and the culture. Yeah, so the whole story it was amazing.
Okay, thank you so much. Okay, still tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao walikuwa ndani ya event. Hi.
Salama.
Habari yako kaka?
Safi kabisa.
Okay, ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ndani kwenye event.
Yeah, ndio.
Okay, nipenda kujua kwanza jina lako ni nani?
Naitwa Beni Msangi.
Ben Msangi.
Yeah.
Okay, Ben, katika event ya leo ni kitu gani ambacho kimekusukuma, yani kimekupush wewe kufika mahali hapa?
Mimi sio mara kwanza kuhudhuria event za TEDx. Nilikuja mwaka juzi kipindi tumeorganize kwa na theme ya regeneration. Kwa mwaka huu tuna the big picture. Kwa hiyo nikawa moved kuja kwa sababu napenda kujua vitu, kujifunza zaidi. Kwa hiyo nikawa nasema, nikaona speakers, nikaona theme iko vizuri, nikaamua nije.
Okay, speakers walikuwa ni wengi ambao wameshaongea. Sasa katika wale speakers kuna yule mmoja ambaye amefanya kitu ambacho kasema oh my God, next time I won't miss this.
Yule mtoto ambaye ni poet ana miaka 11, she is very very good. I was very inspired kwa sababu ukiangalia katika makuzi yetu ya Kiafrika, mtoto mdogo ana kipaji, ana confidence. Kwa hiyo she's the best for me so far.
Okay, thank you so much. Mtazamaji wa Jitambueforums Online TV, still tunafanya movement kwa watu mbalimbali ambao walikuwa katika event. Hi.
Hi, how are you?
I'm fine. What's your name?
Mohammed Abbas.
Okay, Mohammed. Mohammed, you're among the people that were inside during the thing taking place.
Yes, I was.
So what inspired you to be here today?
Actually, one of my close friends was presenting, so I had to come show some support, and then I came in from the start, and I've been mesmerized ever since.
Oh, okay. Among the speakers that have performed and presented on stage, who is the best of the best? That, oh, this speaker catched my feelings like that. Who was the speaker?
I have to say, the Shona Muhammad Hussein, I have to show loyalty to my friend as well. So yeah, definitely Muhammad Hussein Raza. He's right here.
Hi.
Hey, Muhammad Hussein.
What's the name? Mohammed Hussein. I've been talking to some speakers and they're like, oh, there's this guy, Mohammed. Mohammed. I was like, what's so special about this Mohammed? Can you tell us, like, what's so special about this guy, Mohammed?
There's nothing very special, to be honest. What I can say is that it is A true honor to be here at TEDx and to be able to share a story that I found very inspiring. And this is a story of my great-grandfather who left from India. He actually ran away from India, from his family at the age of 13, and how he came to Tanzania, and he, at that time it was Tanganyika, and how he was able to build a multi-generational clan. And all of us now, we're over 1,000 people from the family of his and his brothers, but we all consider Tanzania home. And so I just tried to look into all the different aspects and areas of culture and identity, because identity is something that everybody has, but we as a collective unit also share. So there is a personal identity and then there is a shared identity. And so what I tried to do with the talk was to explore these different nuances and to hopefully share with everyone something that is deeply personal to me, but also everyone else can relate to as well.
Okay. Thank you so much, Mohammed. It was really amazing having you today.
Appreciate it. Appreciate it.
Blessings.
Thank you. Likewise.
We are having Mohammed right now, and we are going to other speakers too who have been talking on the stage. You're with me, Holiness Ulomi, and behind the camera we have Justin. Stay tuned.